Yaani ninapokuambia matatizo, ujue ni matatizo, ni matatizo kweli. Unajua nyumba yangu imekuwa ni nyumba ya maajabu sana.
Matatizo gani ambayo yanasumbua?
Yaani mke wangu pamoja na shemeji yangu, yaani huwa mara nyingi hutokewa na matatizo, yani mle ndani ya nyumba. Yaani kuna vitu vinawatisha kila wakati. Na nashindwa kuelewa kwamba ni vitu. Yaani nashindwa hata kuelezea, yani sijui nielezeje.
Labda mimi nimesikia mambo ya matatizo, mara vitisho. Ni vitisho vipi ambavyo vinahisi kwamba vinawasumbueni zaidi hasa?
Yaani unajua, yaani ni vitisho, yaani sijui nisemeje kwa sababu yaani kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika pale nyumbani kwangu.
Labda nikuulize kitu kirahisi. Tangia wewe ulipoweza kumuuliza, mkakaa naye chini mkazungumza, ulishawahi kumuuliza swala kwamba wale watu wanawafahamu?
Hapana, aliwahi kuniambia kwamba hawajui.
Kazi ipo. Lakini kwa upeo wangu haraka haraka kwanza, kwa jinsi nilivyozoea mambo ya Kiswahili, mimi nahisi kwamba hili swali litakuwa ni masuala ya zindiko hasa. Zindiko ndio kitu gani?
Zindiko ndio kitu gani?
Mife.
Eh?
Ina maana zindiko hujui? Hey.
Dani, hebu acha masiara. Hebu acha masiara.
Lazima nicheke kwanza kaka. Utu uzima wote uliokuwa nao hata zindiko hujui. Zindiko huwaga ni swala fulani ambalo huwa linapenda kuweka katika nyumba zao, hasa milangoni. Lakini baadaye unakuja kukuta madhara kama haya ambayo yanakukuta wewe, kuja kuwa kero na usumbufu pia.
Lakini mbona katika nyumba yangu sijaweka kitu kama hicho? Hakuna kitu kama hicho.
Kweli.
Ndio nakwambia.
Sasa kama sio zindiko, bali mimi nahisi itakuwa masuala ya kimila, kwa sababu inaonekana shemeji hajawahi kwenda kwao kusalimia hata siku moja, au kipindi alipotoka kwao hakuweza kuaga na kuja katika mazingira kama haya.
Hilo ni kweli, ana muda mrefu hajawahi kufika nyumbani kwao. Lakini hivi inaweza ikawa ni sababu kweli za msingi.
Basi swala zima ambalo litakuwa likimdiscourage yeye ni masuala hayo ya kimila na desturi.
Lakini Dani, unapokuwa unaongea hivyo kwamba tunadharau. Unajua kuna vitu vingine, yani sijui nikwambieje, yani vitu visivyoonekana. Mimi yani nashindwa kuviamini kwa kweli, sikudanganya.
Lazima usiamini, sababu sasa hivi Uafrika wako ushapoteza. Unajua tayari ushapotea, wewe ni mzungu, umesoma Ulaya, umefanya kazi zetu nyingi Ulaya, mwenye elimu yako kubwa, utakumbuka vipi mazingira haya kwetu sisi Afrika? Wewe ni Mwafrika wa ngozi tu kaka. Eh?
Okay. Kwa hiyo Dani, unanishauri.
Fanya kila mbinu shemeji anapoenda kwao kufanyia matambiko fulani, kumwaga na pia uweze kufanya sherehe fulani, kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba atakapokuwa amefanyia hayo matambiko ya kimila, kila kitu kitakwenda sawa?
Lakini ukidharau tu, basi yatakayokukuta haya ni mara tano ya hapa. Zingatia.
Okay. Nitajaribu kufanya hivyo.
Lakini waga mnadharau vitu.
Kwa kweli vitu kama
Lakini ashamkuta kama haya.
nafanya. Sawa ndugu yangu.
Nashukuru.
Na nikaamua kuja kwako. Sasa unajua wewe ushaingia sana mitaani. Kiswahili unajua sana.
Lazima niujue sababu sisi Waafrika.
Unaona?
Mwafrika siku zote ana asili ya Kiafrika. Ni lazima achukue mila na desturi za Kiafrika.
Lakini ndugu yangu unapozungumzia hivyo unakosea kidogo. Mbona mimi ni Mwafrika lakini mbona vitu kama hivyo sijui.
Usijiweke katika ile uzungu sababu sasa hivi mna elimu zenu, mmeenda kusoma Maulaya huko, basi mila zenu na desturi zenu mmekuja zisahau.
Haya kaka, basi usijali, narudi nyumbani.
Inshallah. Karibu, karibu sana.
Haina noma kaka. Tuko pamoja. Jamani, leo kidogo na habari njema. Manake.
Naweza nikaziita kwamba ni habari njema. Leo nilionana na Dani na nikamwelezea matatizo hapa nyumbani kwetu na alinishauri kitu.
Kitu gani?
Alijaribu kuniambia kwamba huenda hamjaenda kufanyiwa tambiko la kimila nyumbani kwenu.
Ya, ni kweli. Umepita muda mrefu sana tokea tutoke kijijini.
Okay.
Hatujafanyiwa tambiko mpaka leo hii.
Hivi kweli shemeji, tatizo linawezekana likawa ni tambiko la kimila?
Kwa mujibu wa maneno ya Dani, anadai kwamba inaweza ikawa ni sababu. Na mimi niliona kwamba kweli inaweza ikawezekana. Unaona eh?
Sasa
Yes.
yani kutokana na alivyokushauri wewe umeamuaje yani?
Mimi nachoona ni bora tuelekee kijijini ili kusudi nikafanyiwe tambiko la kimila. Eh?
Sawa mume wangu.
Shemeji nawe unasemaje jamani?
Sina msemo, kwani hata kama leo au kesho nipo tayari twende.
Kweli?
Kweli.
Okay, sasa mimi nafikiri haina haja ya kupoteza. Hebu nendeni mkajiandae ili kusudi kesho tuweze kuelekea kijijini. Mke wangu. Haya, okay.
Ngoja tukajiandae.
Haya, asante. Chacha? Chacha Malanya. Eh?
Sema bosi.
Safi tu.
Za saizi. Kwema kabisa.
Kwema.
Vipi?
Hebu peleke ile begi katika gari.
Ah, bosi leo vipi? Mbona uko hivi?
Salama tu. Tunaelekea kijijini kidogo, lakini nafikiri Mungu akipenda kesho tutarudi.
Sawa sawa, bila shaka kwa sababu sio kawaida yako kutoka hivi ndio maana.
Yeah. Kawaida kaka.
Sasa.
Poa poa. Lisa. Mambo gani tena hayo? Fanyeni haraka bwana.
Anisha! Fanya haraka.
Chacha. Sasa sikia.
Ndio.
Sisi tunakwenda kijijini, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha usalama ndani ya nyumba kama kawaida.
Ah, bosi wewe kuhusu usalama ondoa shaka. Yaani wewe kunileta hapa ina maana umeniamini mimi. Na naomba uniamini kwa sababu hakuna mpumbavu yoyote ambaye anaweza akaja akanitisha mimi.
Haya. Fungulia geti basi.